Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe wangu leo kwenu ni mfupi sana, ambao ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na amezuia mtu kuingilia jambo lisilomhusu. Yaani ni umbea, tunasema umbea. Umekuta watu na jambo lao na maongezi yao, ukaingia, halikuhusu kabisa. Katika hadithi Mtume sallallahu anasema, مِنْ حُسْنِ إِسْلَامِ الْمَرْءِ تَرْكُهُ مَا لَا يَعْنِيهِ, katika Uislamu uliokuwa mzuri wa mtu ni kuacha lisilomuhusu. Jambo kama likuhusu achana nalo, na madhara yake yanaweza kuwa makubwa. Watu na mambo yao, ukafika ukaingia, aidha watakutokana kwa sababu umeingia katika kitu kisichokuhusu, au watakupiga au watakudharau. Tujitahidi tusiingilie mambo ya watu ambayo hayatuhusu isipokuwa kwa idhini zao. Waarabu wanasema man dakhala fi ma la ya'nihi nala ma la yardhihi au laqiyahu ma la yardhihi, mtu yote ambaye ataingilia katika jambo au mambo yasiyomhusu basi atakutana kitu asichokiridhia, kwa maana watu watakudharau au watakujibu ovyo kutokana na utaratibu wako kuingilia mambo yasiyokuhusu. Kwa hiyo Muislamu ni yule ambaye, au mtu mzuri ni yule ambaye haingilii mambo ya watu yasiyomhusu, mpaka uambie bwana, karibu, tunaomba rai yako, tunaomba ushauri wako. Min husni islami lmari, Uislamu mzuri wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha jambo lisilo muhusu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.